Watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Karibuni tena katika kipindi hiki, na siku ya leo uko na mimi Hoyce, ambapo tunaelekea katika eneo la Kigamboni Vijibweni. Hapa tulipo tuko bado katika feri, tunatarajia kuvuka muda si mrefu kama unavyoona. Tunaelekea katika eneo la Vijibweni ambapo tunakwenda kukutana na kijana anayeitwa Elia ambaye ana mkasa uliomkumba. Anadai kwamba aliwekewa tindikali na polisi ambao hadi leo hii hawajafanyiwa chochote wala hajapewa haki yake kama mtu aliyekosewa. Lakini je, tunalijua lipi la Elia? Ni mhalifu? Je, ni Mtanzania tu aliyeonewa au haki katika nchi hii haitendeki? Basi ongozana nami tunapoingia katika boti hii ya MV Kigamboni kuelekea Kigamboni Vijibweni. Ni Mimi na Tanzania, endelea kuwa nasi. Wapenzi watazamaji wa Channel 10, kipindi Mimi na Tanzania. Kama tulivyozungumza tukiwa eneo la feri pale kabla ya kuvuka kuja Kigamboni, tuliwaambia kwamba tunakuja kumtembelea kijana Elia na familia yake kupata ukweli ya yaliyomsibu hadi kupofuliwa macho yake, na inachosemekana ni tindikali ilitumika na waliofanya hivyo ni polisi, baadhi ya polisi ambao yeye anawatambua. Kama unavyoona niliposimama hapa ni nje katika nyumba yao, ni eneo la Kigamboni Vijibweni, na tutazungumza na Elia, tutazungumza na familia yake yote tuweze kujua nini hasa kilichosibu. Ongozana nami katika mazungumzo yangu na Elia na familia yake. Labda uanze kwa kutueleza jina lako kamili, una miaka mingapi na labda umezaliwa wapi, umekulia wapi?
Mimi na miaka 28, nimezaliwa Kigamboni, nimekulia Kigamboni.
Hapa hapa. Hebu tueleze sasa nini haswa kilichofikia mpaka ukapata matatizo ya kupofuka macho?
Povuka macho, complain ya yule askari
Complain ilikuwa ni complain gani?
alikuwa anadai mimi kama anahisi natembea na mke wake. Mimi nilikuwa nakutana naye Kurasini, nilikuwa nafahamu anaishi Kurasini au kota za polisi. Alikuwa ananiambia bwana wewe hivi hivi bwana, mimi nilikuwa namkatalia. Na siku ya mwisho alinifuata nikiwa tarehe 18 Jumanne mwaka 2010 alinifuata Kurasini, nilikwenda kumwangalia shemeji yangu aitwaye Aziza. Alinifuata na defender, alikuwa na wenzake. Alifika pale ile nyumba ilikuwa panauza pombe za Kiswahili, walinivamia na kunikamata na kukamata watu wengine wale katika pombe za Kiswahili.
Ulikuwa nao hapo kwenye hizo pombe ya Kiswahili?
Kupewa kituo cha Kilwa Road Police. Baada ya kupewa kituo cha Kilwa Road Police nika kama nusu saa, wakasema wananipeleka Chang'ombe. Chang'ombe hawajanipeleka, walinipeleka kituo kidogo kiko baraza la maaskofu inaitwa Minazini. Ingizwa lock up, nikafungwa kamba za miguu na za mikononi. Niliona askari akiwa na bomba la shindano limejaa maji ya asidi.
Wewe ulijuaje ni maji ya asidi
Kwa sababu nilikuwa najua, aliniambia leo yani leo ndo siku yako ya mwisho kutoona. Ikabidi wamenikanyaga, wengine walinikanyaga kichwani, miguuni, mbavuni na kuanza kunitoboa
na sindano?
na sindano.
Kwa hiyo walipokutoboa sindano, walitoboa sindano machoni
Alitoboa sindano machoni, alianza jicho liukwe la kulia juu na chini na huku juu na chini.
la kulia. Tu wale waliokushika mikono wengine walikuwa ni mapolisi, walikuwa ni watu wa kawaida?
Mapolisi niliwagundua wanne,
Lakini majina huwajui.
majina nawajua.
Na hapo wote wanafanya kazi kwenye kile kituo cha pale Kurasini hicho kidogo ulichopelekwa, au wanafanya
Hao wako kituo kikubwa Kilwa Road Police.
lakini wakaamua kukupeleka kule.
Kwa sababu wakanifanya tendo lao hilo, kimejificha kituo chenyewe.
Labda tuwaonyeshe watazamaji baada ya kukuchoma nini kilifuata?
Baada ya kunichoma sura ilivimba, ilivimba sana. Sura ilivimba ndo kama hivi jinsi kulivyo. Ndo shughuli yao walioifanya kama hivi.
Kwa hiyo ulianza kusikia, kuhisi kabisa huoni baada ya kuchomwa au?
Baada ya kuchomwa nianza kusikia giza. Niliona giza, baada yake nikawa sioni tena. Alinirudisha kituo cha polisi kikubwa na nikabidi nilale pale. Kesho yake akanipeleka mahakamani.
Na bado tayari ulitoa malalamiko kwamba unaumwa, hauoni.
Nilitoa malalamiko lakini nilikuwa sawa na bure kutokana wao si ndio walofanya. Ikawa sawa na bure, nikipiga kelele mimi wanisikii. Kesho asubuhi akanipeleka mahakamani. Mahakamani gerezani, Mungu akanisaidia nikapelekwa Muhimbili kwenda kufanya operation. Na kama hivi unavyoona macho yametoka, nikarudishwa gerezani na kuendelea na kesi.
Gerezani ulikaa muda gani?
Gerezani nilikaa miezi 5 7
Miezi 7. Ni gereza gani ulipelekwa?
la Keko.
Na wakati huko Keko ulikuwa unapata matibabu?
Matibabu napata gerezani tu, matibabu so
Ukisema matibabu ya macho yako tayari yalishapofuka, ulishaanza kupata shida na yalianza kupofuka. Tukisema msaada ni msaada wa hospitali na matibabu.
Hospitali niko napelekwa.
Na kesi yako waliokupeleka kule, faili lenyewe la kesi lilikuwa linasema nini? Wewe ulipelekwa magereza kwa kosa gani?
Nilipokuwa magereza kuna kesi walisema mimi nimevunja nyumba, nimemkaba mtu na kujeruhi.
Kujeruhi.
Nilimjeruhi askari wanadai.
Na huyo mtu alikuja mahakamani wakati unafungwa, wakati ulipandishwa kizimbani, maana ukipelekwa magereza.
Pandishwa kizimbani.
Huyo mtu alijitokeza.
Pandishwa, hamna jitokeza, kesi zote mimi nilishinda zile, nikaachiwa.
Ukaachiwaje na wakati ulikuwa uko magereza sasa? Mimi sijaelewa, hebu tuelezee vizuri.
Kesi ziliitwa kwa wanaitwa mashahidi fulani bini fulani, hamna. Hazina kesi za batili. Ushanielewa?
Kwa hiyo ile miezi 6 7 uliokaa magereza yote ilikuwa bado kesi zinaendelea.
Zinaunguruma.
Zinaunguruma. Lakini ukaja ukashinda, lakini naamini ulikuwa unaenda na wazazi. Wewe sasa hivi huwezi kuwaona. Lakini watu waliokuwa wanakusindikiza hakuna aliyewaona wale watu ambao wanadai kwamba umewavunjia nyumba na kukaba. Kulikuwa hakuna aliyepeleka kesi.
Hakuna. Hamna alokuja kutoa ushahidi. Kesi sizipelekwa, ziko mahakamani. Hakuna alokuja kutoa ushahidi.
Kabla ya kupata tatizo lako la kumwagiwa tindikali na kupofuka macho kutokuona kabisa, labda utuambie ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nikopo mvuvi.
Ndio kazi yako kubwa ya kuvua.
Kazi kubwa kuvua samaki hapo chini vijibweni.
Na ulikuwa unauzia wapi samaki wako?
Samaki kwa tunauzia feri kule majumbani sometime.
Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kabla haujapata matatizo haya ya kutokuona, ya kupofuka, kupofuliwa macho. Nadhani msaada wako katika familia hii ulikuwaje katika swala zima la kifedha, kimaisha, kujikimu kimaisha?
Msaada ulikopo mkubwa kicheki kama mimi ni kijana na mzee huyo ni sasa hivi kashaanza kublow. Yaani kwa mimi ndo nyenzo kubwa ya kwa kutafuta pesa na kuleta hapo nyumbani watu wale. Sasa leo imekuwa kama hivi,
Kwani nyie mko wangapi katika familia hii?
sisi tuko watano, mimi watatu.
Na wewe ni wangapi? Na mnaishi wangapi katika
Hapa sisi tunaishi watu watatu, watoto watatu na mama na wadogo zangu.
watoto watatu na baba na mama? Kwa hiyo jumla watano. Mmoja yuko wapi?
Wengine wako mjini huko wakubwa.
Watazamaji wa Channel 10, mmejionea. Kwa kweli ni hali ngumu. Wote sisi ni binadamu. Tumemsikia Elias kwa ufupi tu ametueleza yaliyomkuta. Endelea kuwa nasi, tunaendelea kumhoji. Amekaa magereza miezi 7 akisubiri kesi yake ya kukaba na kuvunja kwenye nyumba ya mtu na kuiba. Lakini kama umemsikia vizuri, anasema kwamba kulikuwa hakuna aliyejitokeza kusema kwamba yeye ndio aliyeibiwa, na alishinda kesi hii. Lakini amerudi nyumbani kwake akiwa na upofu huu, na maisha yake yanatakiwa yaendelee kama alivyokuwa. Je, Hebu tumsikilize. Baada ya kupata upofu, anaweza kuendelea kuvua samaki alizokuwa anavua kusudi auze, awasaidie wazazi na ajisaidie na yeye. Baada ya kutolewa magereza, nini kilifuata?
Baada ya kutoka magereza, family tujitahidi kuingia nyanja mbalimbali tafuta haki yetu, na nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, binadamu wapo, haki yangu na imani nitaipata, na naomba Mungu nipate haki yangu kutokana na jinsi nilivyofanya hivi ni umaskini.
Na nini ambacho mmefanya kama familia sasa baada ya kutoka magereza? Na ni kwamba kesi imeisha upande ule, kwamba ile kesi ya wewe kuambiwa kwamba umevunja imeisha, lakini wewe umebaki na upofu na umesema unafuatilia haki yako. Ulitembelea mashirika gani na ni watu gani ambao sasa wanakusaidia katika kutafuta haki yako hii?
Nilifika ofisi ya rais, wakanisaidia saidia na wakanionyesha njia niende haki za binadamu, na mpaka sasa hivi niko haki za binadamu na imani wananisaidia. Na imani wananisaidia na nipo nao pamoja haki za binadamu, na imani watanisaidia. Kama mimi Elias jinsi nilivyofanywa hivi.
Lakini Elias, kuna upande mwingine, baada ya habari kutoka mbalimbali, watu wamesoma habari, watu wengine hapa hapa Kigamboni wanajua na wengine wanajua familia yako.
Okay.
Kuna maneno, kuna uvumi kwamba na kuna ni kitu ambacho kinazungumzwa na baadhi ya watu, na tunadhani kwamba labda utuambie sisi ambao tuko na wewe hapa.
Okay.
Inasemekana kwamba pia wewe unajulikana kwa shughuli za kuiba, kwamba ulikuwa unajihusisha na kuiba mitaani, kuvunja nyumba za watu. Kuna ukweli wowote?
Hamna ukweli.
Hakuna ukweli wowote.
Haya ni maneno ya binadamu.
Kwa hiyo kama labda nikuulize tena, kama nikinyanyuka hapa sasa hivi nikatembea hatua 15 kulia kwangu, hatua 15 kushoto kwangu, kuuliza majirani ambao wamewazunguka katika nyumba hii, mmeishi nao muda mrefu, unadhani watakuzungumzia kwamba wewe sio huhusiki na shughuli kama hii ya kuiba au kuvunja nyumba au kuwapa woga wananchi wanaokaa majirani na nyinyi?
Sana. Sihusiki, sihusiki. Hamna, sihusiki. Hata akija jirani hapa sasa hivi anaweza kuelezea jinsi nilivyokuwa mimi. Sio mvunjaji nyumba za watu, sio mtu wa kukaba watu.
Kwamba
Haya ni mambo amenipata tu kwa sababu ya bifu na huyo askari anavyodai mwenyewe, lakini hamna kitu kama hicho.
na ulishafanya shughuli yoyote ya kuuza au kununua mafuta kwa njia zisizo na umakini, zisizojulikana, njia za panya tunasema. Kuna vijana wengi ukiongelea Kurasini wanakuwa na mifuko ile, wanakuwa na ndoo, wanafungua matank ya magari.
Zile
Unajua ile unajua kila binadamu ana historia, Elias. Na kama unataka pia hata haki za binadamu, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kukusaidia katika swala hili. Kuna upande mwingine wanasema hivi, ukionyesha ukweli, na hata ile haki yenyewe inakuja ikiwa imefanyika kwa ukweli, hata kama lilikuwa ni zamani. Kwa sababu kikubwa hapa tunachozungumzia ni wewe kama Mtanzania au haki ya polisi yoyote kukuwekea tindikali machoni eneo la kituo cha eneo la polisi.
Sana sana.
Pale kwetu sisi tunaita sehemu ya kupata, ya kuwa tena uhuru, ya kusaidiwa kuweza kuishi kwa amani ukiwa kule ndani, lakini wakati unashughulikiwa hata kama umefanya kosa gani. Kila binadamu ana makosa, Lakini wewe unalizungumziaje hili?
Sana sana.
Ni kweli kwamba ulishahusika na kuuza mafuta, kununua mafuta, na ulikuwa unafanya shughuli na baadhi ya mapolisi?
Mimi nilizani mtu hataki kama na bunduki, wapo wamekamata watu na mabunduki hawajatobolewa macho wala nini, majambazi wanapelekwa gerezani. Mimi sina lolote, lakini ni bifu tu mimi naona.
Kweli ni bifu lako wewe na baadhi ya mapolisi.
Baadhi ya mapolisi, lakini si kweli, mimi sijui mwizi, hamna. Hayo ni maneno anaongea tu binadamu.
Sasa umerudi nyumbani huko hapa, lakini bado kuna hali tete kwamba labda waliofanya vitendo hivyo na wenyewe wanajitetea, wanataka kutetea unga wao, wanataka kujitetea, kujisafisha.
Okay.
Unalizungumziaje hili kwamba labda kuna chochote kinachoendelea, wanakutishia kwa simu, wanakutishia kwa kuja kutembelea hapa?
Kweli mwandishi, mimi Elias nakumbuka siku ya Jumapili alikuja watu hapa, kutoka na mimi sioni, alikuwa mama yangu na mdogo wangu anaitwa Devi. Wao kuja hapo alijitambulisha, bwana kwanza huko tangia ng'ambo, kwa sababu sisi rafiki yetu Elia. Walikuja hapa kwa njia kama kuja rafiki kuniona mimi rafiki yao.
Mimi siwajui wale watu.
Mhm.
Na kuona mimi sioni.
Mm.
Picha kamili ile waliona mama yangu na mdogo wangu, wakasema watu sio haki za binadamu, watu za haki za binadamu wapo hivi.
Mm.
Hivyo wacheki nikajua hawa kuna kitu fulani.
Mhm.
Niwaulizia nyinyi ni mtangia miaka hiyo ile Angels ya Mwenge mnaijua? Wakaiponda sana, wakasema ile Angels ya wale waaya wezi sijui nini. Nikawasikiliza,
Mm.
wakawa wanataka maelezo yangu mimi niandike maelezo.
Mhm.
Mimi pale maelezo niliandika ya uongo kwa sababu watu wenyewe jinsi walivyokuwepo na maswali yao tofauti. Niliandika maelezo ya uongo, akasema watakuja kunichukua siku twende katika Angels yao.
Mhm.
Wale watu wametumwa na mapolisi.
Ah, wewe unadhani walitumwa kuja kukuchunguza? Mhm.
Wametumwa kwa sababu wale watu
Mm. Mhm.
kwanza walikuwa wanaongelea sana yule jamaa alonitoboa mimi macho, naona wako nao karibu sana.
Sasa umekuja kwenye swala jingine. Huyu jamaa aliyekutoboa macho, baada ya swala zima toka umetobolewa macho, alishakuja hata kukushika mkono, hata kukuona?
No, hamna.
Hamna. Pia kuna tetesi kwamba kuna watu wanajitahidi kuja kutoa hela kusudi kesi iishe. Hao watu ni wakina nani? Wanatumiwa na nani?
Anawatuma watu.
Anawatuma watu waje wajitahidi kusudi wewe utoe kesi mahakamani au itoe wapi?
Nitoe kesi, nisifuatilie hii kesi.
Haiko mahakamani. Iishe kabisa.
Iishe, mimi nikawa nisifuatilie, itakapo hamna nini mtu anafuatilia.
Mm.
Itakuwepo tu kesi, lakini baadaye itakupo imeisha. Sasa mimi nilikataa swala hilo. Mimi niko naona haki yangu, twende mahakamani ndio haki naweza nikaipata.
Ah. Mhm. Sasa katika msaada ambao Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinakusaidia, unazungumziaje msaada wao?
Msaada wao kutoka na mimi sioni, na tunaongea kimaneno na vitu vingine vinatokea kama wanavyotenda wao, sioni, lakini na imani na Angels inanisaidia na itaendelea kunisaidia na niko nao pamoja.
Mm. Uko pamoja, ina maana kwamba uko pamoja kuwaeleza hali halisi, usiache habari yoyote nyuma, kwa sababu na wenyewe wanategemea kusikia kwako yote na kuwa na imani na wewe, sio kwamba unawaacha tena waanze kutafuta habari mahali pengine.
Hali halisi kwangu. Okay.
Lakini kama nikiwa na maana kwamba nataka tu nijue kwamba yanayosemwa hayo kama yana ukweli mahali popote, maanake kama utakuwa ulikuwa una marafiki, ulikuwa unafanya nao biashara hizi, kama ulikuwa unafanya nao habari na shughuli zozote mbaya, tuseme za kuchukua kuchakachua mafuta tu, kuchukua mafuta na kuyauza mtaani, ina maana watu wakijitokeza wakatoa ushahidi kama huo, labda unaona kwamba inaweza ikaharibu ukweli halisi.
Ukweli sijafanya, afu hamna sema mtu aweza akatokea nini.
Haujawahi kufanya. Kama sasa hivi nikiwa narudi Kigamboni nikataka kumhoji mvuvi mmoja tu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi zamani kabla ya kupofuka, unaweza ukanitajia jina lake, anaitwa nani, ambaye anaweza kukuzungumzia wewe kama Elias, ambaye anakujua kwa muda mrefu?
Wapo wengi.
Anaitwa nani mmoja ambaye ni rafiki yako ambaye unajua uko unafanya naye sana kazi?
Kuna mmoja anaitwa Gaucho, sema alikuwa anakaa hapa karibu, japo saizi hayupo, kaenda mpira.